Saa ya Ukombozi. Saa ya Ukombozi inaletwa kwako na mtu wa Mungu Nabii BG Malisa. Nabii huyu amekuwa msaada mkubwa ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mungu amekuwa akimtumia kwa ishara na miujiza,
Huyo anatembea, huyo anatembea, huyo aliyekuwa atembei anatembea. Bila magongo.
unabii
Kuna mtu anaitumia nyota yako pasipo kujua. Wakati nakuangalia hapa naona usiku umekuwa unaota ndoto nyingi, unahesabu hela. Hela, fedha. Ni kweli?
na kuwafungua watu kutoka kwenye vifungo mbalimbali vya nguvu za giza,
Chukua!
laana, majini, mizimu, mapepo,
Nyota yake iko wapi? Ilete, irudishe. Iko wapi nyota yake?
Anachukua nyota yangu, anafanyia kwa ng'ombe.
Anafanyaje nyota?
Anataka utajiri wa ng'ombe.
Mlete, njoo, ilete nyota huko wewe.
ikiwemo uchawi. Unapoendelea kutazama kipindi hiki, naamini kabisa maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Karibu.
Kuna watu wengine ambao kazi wanazozifanya leo sio zao. Kuna watu wengine wanajua kabisa hiyo faculty, hayo masomo ambayo unayasomea, hukutamani kusomea ualimu. Ndani ya moyo wako unatamani ungekuwa daktari, lakini kwa sababu wazazi wako walikushauri uende kwenye ualimu, basi umekuwa mwalimu kwa sababu wazazi wako walipenda. Unajua kuna kuwa kitu fulani kwa sababu mzazi amesema. Kuna watu wengi hapa leo kazi ambazo wanazifanya kwa sababu wazazi wao waliwashauri, na ni ushauri mzuri kabisa. Unaweza ukawa vile wazazi wako walivyotaka uwe. Unaweza ukawa vile ambapo rafiki zako walikushauri uwe, lakini unaweza ukawa kama vile Mungu anavyotaka. Ukitaka ufanikiwe, lazima uwe kama vile Mungu anavyotaka, na sio kama rafiki zako wanavyotaka, na sio kama mawazo yako yanavyotaka. Kuna mambo ya siri, kuna mambo yaliyoko gizani ambayo wewe mwanadamu huwezi kabisa kuyafahamu, ila Mungu anaweza. Ukimwomba, mwambie Mungu, naomba unionyeshe hivi ni vitu gani visivyoonekana. Kuna siri nyingi sana, vitu vingi tunavyohangaika, mambo mengi tunayopambana nayo kwenye maisha, ukiangalia nyuma kuna nguvu zisizoonekana. Mahangaiko mengi tunayohangaika nayo leo, tunapata pressure, vidonda vya tumbo, unawaza usiku hauna usingizi, unajaribu kugeuza kwamba ule mkopo benki itakuwaje, itakuwaje. Tangu umewaza umelipa mkopo benki. Wanawaambia watu hivi, ukiogopa hofu italipa mkopo benki? Ukijinyonga benki watasamehe? Watu wana hofu nyingi sana, lakini kumbe mambo haya wanayoogopa nyuma yake kuna nguvu isiyoonekana. Biblia inasema tusiviangalie vinavyofanyaje, vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Daniel anasema hufunua mambo ya fumbo na ya siri yaliyoko gizani. Hii ni wiki ya kufunua. Haleluya! Hii ni wiki ya kufunua mambo ya siri.
Mambo yaliyo gizani, hii ni wiki ya kufunua. Sema haleluya. Huenda kuna kitu ambacho kimejificha, ukijui kinakutesa, umekwisha hangaika sana.
Hallelujah.
Hii ni wiki ya kufunua. Sema haleluya. Mungu anakwenda kufunua mambo yote ya sirini, mambo yote ya gizani yanayokutesa.
Hallelujah.
Umekwisha hangaika kwa muda mrefu. Maombi ya wiki hii yataweka mambo bayana. Ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili. Matatizo mengi tunayoyaona, mambo mengi tunayokumbana nayo katika maisha yetu, mambo yasiyo na ufumbuzi yameanza kwenye ulimwengu usioonekana, unaitwa ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndio ulimwengu mkubwa kuliko ni ulimwengu unaoonekana. Ukisha utawala ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili ukubali au usikubali, lazima utatii. Ukisha ukontrol ulimwengu wa roho, ulimwengu huu wa mwili utakubali. Ukiona una matatizo mengi sana, mambo mengi yatulii, ni kwa sababu hujawahi kujua jinsi ya kuutawala ulimwengu wa roho. Leo nataka nikufundishe siri nyingine. Haleluya.
Amen.
Tusiviangalie vinafanyaje vinavyoonekana. Hebu leo tupige hatua. Tuingie kwenye kitabu cha Danieli sura ya 2 na mstari wa 22. Danieli sura ile ya 2 na mstari ule wa 22. Kuanzia mstari wa 20 pale, kitabu cha Danieli. Danieli sura ile ya 2 kuanzia mstari ule wa 20 pale mpaka mstari wa 22. Kitabu cha Danieli, soma pale kwa sauti. Aha. Kitabu cha Danieli sura ya 2 kuanzia mstari wa 20. Biblia inasemaje pale? Nenda katika Biblia yako pale. Danieli 2 mstari wa 20. Anasemaje?
Biblia inasema Danieli akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza wake, kwa kuwa hekima na uweza ni wake.
Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha.
Yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme.
22.
22 nasema yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri.
Aha. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri. Hii inamaanisha kuna mambo ya fumbo. Biblia inanishangaza sana. Anasema kumbe kuna mambo ya fumbo na kuna mambo ya siri ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kuyajua wala kuyaona. Danieli aliomba baada ya Nebukadneza kuota ndoto ya ajabu sana. Danieli na ndugu zake walipiga magoti wakamwomba Mungu awafunulie ile siri. Danieli alipochanganyikiwa, analetewa kitu kigumu, haelewi, amechanganyikiwa. Danieli aliwashirikisha wenzake, wakapiga magoti kumwomba Mungu awafunulie siri. Siri hiyo Mungu aifunue. Mbona ni kitu ambacho hakieleweki? Mbona hili ni fumbo kubwa? Danieli katika akili za kawaida asingeweza kufahamu, lakini baada ya kupiga magoti mbele za Bwana, Mungu akamfunulia usiku wa manane kwa njia ya ndoto. Ndipo Danieli akapewa tafsiri ya ile ndoto. Sema amina. Mimi nataka jioni ya leo, huenda kuna mambo ambayo yamekuchanganya. Kuna mambo ambayo huyaelewi yanaendelea katika maisha yako. Kuna vitu ambavyo havieleweki. Nataka uwe kama Danieli. Piga magoti mbele za Bwana. Umwambie Bwana, hii ndoa haieleweki. Huyu mwanaume simuelewi. Hii hali sielewi, hizi biashara hazieleweki. Haya magonjwa hayaeleweki. Mungu, naomba unifunulie. Mungu anaweza kukufunulia siri hata kwa njia ya ndoto na kadhalika. Unaweza ukawa hujaota ndoto, lakini kupitia mafundisho haya nitakayofundisha jioni leo, utaanza kugundua vitu vingi katika maisha yako ambavyo vitakuwa ni chanzo. Utagundua kwamba huenda hiki ndio chanzo, huenda hiki ni chanzo. Unajua, kwenye maisha hakuna kitu kigumu kama kujijua. Kuna watu wengine ambao wanawajua watu wengine, lakini wao hawajawahi kujijua. Wacha nianzie hapo. Hakuna kitu kigumu duniani kama kujijua.
Unaweza kujua habari za wengine, unaweza ukawajua watu wengine. Fulani mimi namjua anaishi Kiboriloni pale juu, mimi namjua huyu anaishi KCMC. Unaweza kuwa unawajua watu wengine, lakini wewe hujijui. Pale utakapoanza kujijua ndipo utaanza kubarikiwa. Usipojijua utafanya mambo ambayo sio sahihi na utakuwa mahali ambapo sio sahihi. Ukiona watu wengi wanalalamika kwa habari ya umaskini, mambo haya ni kwa sababu hawajijui. Hawajijui. Yesu aliuliza swali akasema, watu wananisema mimi ni nani? Hebu angalia, Yesu Kristo mwenyewe ilibidi aulize kwamba watu wananisema mimi nani? Wengine wakasema wewe ni Elia. Wengine Yeremia. Yaani kuna watu ambao walikuwa hawamjui Yesu, ijapokuwa alikuwa anatembea, anaponya, hawakumjua kama mwana wa Mungu, hawakumjua kama Mwokozi, hawakumjua Yesu. Hawakumjua. Yohana Mbatizaji akaulizwa, wewe ndiyo Kristo? Akasema no, mimi sio Kristo. Mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Alijijua Yohana. Ndio maana hakuna kitu cha muhimu sana duniani kama kumwomba Mungu, kumwambia Mungu, naomba unionyeshe hivi mimi ni nani. Hiyo ni siri. Hivi mimi ni nani? Kuna watu wengine ambao wananisikiliza saa hii hawajijui. Ni muhimu mwambie Mungu, hivi Mungu mimi ni nani? Mungu alimwambia nani? Alimwambia Yeremia. Akamwambia Yeremia, wewe kabla misingi ya dunia kuumbwa, wewe ni Yeremia, kabla kutoka katika tumbo la mama yako, wewe Yeremia nilikuchagua uwe nabii. Yeremia akasema mimi siwezi. Kuna watu wengine ambao kazi wanazozifanya leo sio zao. Kuna watu wengine wanajua kabisa hiyo faculty, hayo masomo ambayo unayasomea, hukutamani kusomea ualimu. Ndani ya moyo wako unatamani ungekuwa daktari, lakini kwa sababu wazazi wako walikushauri uende kwenye ualimu, basi umekuwa mwalimu kwa sababu wazazi wako walipenda. Unajua kuna kuwa kitu fulani kwa sababu mzazi amesema. Kuna watu wengi hapa leo kazi ambazo wanazifanya kwa sababu wazazi wao waliwashauri, na ni ushauri mzuri kabisa. Unaweza ukawa vile wazazi wako walivyotaka uwe. Unaweza ukawa vile ambapo rafiki zako walikushauri uwe, lakini unaweza ukawa kama vile Mungu anavyotaka. Ukitaka ufanikiwe, lazima uwe kama vile Mungu anavyotaka, na sio kama rafiki zako wanavyotaka, na sio kama mawazo yako yanavyotaka. Naongea na watu jioni leo. Naongea na watu jioni leo.
Amina.
Naongea na watu jioni ya leo.
Amen.
Au sauti haisikiki? Amen. Iko siri ya ajabu sana. Kuna watu wengine leo ni walimu, walipaswa kuwa madaktari. Yeremia anaambia, wewe Yeremia, wewe ulipaswa, wewe Yeremia umezaliwa, nilikuchagua uwe nabii. Yeremia. Kama Yeremia angekuwa mwalimu wa shule ya msingi pale Kibo Primary, asingefanikiwa. Kama Yeremia angekuwa mwanasiasa, asingefanikiwa. Kazi ya Yeremia, yani Mungu alimleta Yeremia duniani awe nabii. Kama mimi leo ningekuwa daktari leo, nisingefanikiwa. Kumbe Mungu alinichagua, haleluya, kabla misingi ya dunia alinichagua, kabla sijaingia katika tumbo la mama yangu alinichagua nikuhudumie wewe. Sema amina.
Amina.
Hichi ndicho kitu watu wengi ambacho hawaelewi. Hawaelewi, wengi hawako hivyo. Say amen. Hawako vile Mungu anavyotaka. Hicho ambacho unakifanya wewe, mbinguni wakiangalia wanashangaa. Mbingu zinashangaa, mbona anafanya kitu ambacho mbingu haijamwambia afanye? Mbona yuko mahali ambapo Mungu hajakusudia awe? Ndio unapambana na maisha kutafuta shilingi 10,000 yenyewe na kutoa jasho. Mimi nilipita ya maisha, lakini Bwana akaniambia, wewe umechemsha hiyo kazi ambayo unafanya sio, toka. Nikatimka mwaka 2004 Mwanza, nikaanza kuhubiri. Sikuanza kuhubiri kwa sababu nilikuwa natafuta maisha, kwa sababu sadaka ya kwanza nilipata ilikuwa shilingi 1000. Ni mwanamke mmoja wa Kimachame akaniambia, mtumishi, tumemaliza ibada, tumesahau kutoa sadaka. Sasa naangalia wale watu wenyewe tulianza 12, Hatuna hata speaker. Watatoa sadaka gani ya kunisaidia? Ha! Ndio nikaanza hivi. Ni wito linisukuma, sema amina. Ni wito linisukuma, sio fedha, sio maisha. Say amen. Nataka nikuombee Mungu akuweke mahali ambapo yeye anataka uwe. Sema haleluya kwa sauti.
Hallelujah.
Yaani kuna watu wengine ambao hawaelewi. Wacha Mungu akupeleke kule ambapo. Ndio kuna wakati Mungu anaruhusu mambo mabaya, watu wakukatae. Ili nini? Ili uwe kule ambapo Mungu anataka. Yusufu asingepita kwenye mateso, asingepita kwenye majaribu, Yusufu asingekuwa waziri mkuu. Yale mateso, ile kashikashi, mara ametupwa shimoni, mara amepelekwa kwa Potifa, mara akasingiziwa kabaka. Kumbe Mungu alikuwa na mara amepelekwa gerezani. Kumbe Mungu alikuwa anamsukuma kwenye mahali alikokusudia. Kuna watu wengi ambao wanalalamika maisha yaendi. Usinungunike, huenda Mungu anakupitisha kwenye moto ili uje kuwa dhahabu. Sema amen.
Yeah.
Come on now.
Yes. Yes. Yes.
Hey, can I preach?
Yes.
Ndugu zangu wapendwa, maisha ni siri. Maisha ni siri. Watu wengi hawajui na hawajawahi kumwambia Mungu, ninaomba unionyeshe mimi ni nani. Hilo ombi ni rahisi sana. Hicho nilichokitamka ni chepesi sana. Lakini ukipiga magoti wiki nzima ukafunga na kuomba, Mungu niambie mimi ni nani, majibu utakayopokea utakuja kutoa ushuhuda siku moja.
Enyi watu wa mataifa yote, msikose katika kongamano hili la kukanyaga kitambaa cha njano. Kongamano hili la kihistoria litaongozwa na mpako wa mafuta wa Mungu Nabii BG Malisa wa Kanisa la Ukombozi hapa Michungwani jijini Mwanza.
Ili kufika, panda magari ya Nyashana mzunguko yatakuleta mpaka kanisani.
Na ukiwa unatokea mjini kati, panda magari ya maduka 9, shukia kituo cha maduka 9, ulizia Kanisa la Ukombozi kwa Nabii BG Malisa, utaelekezwa.
Nyote mnakaribishwa.
Jana mama huyu alipokea uponyaji wa ajabu sana. Kwa miaka 5 alikuwa anatembelea hizi fimbo hizi. Hizi fimbo hizi unaziona hapa, hizi fimbo. Ha?
Sikuanzia na
Kuanzia na
walking frame, nilianzia kwenye wheelchair.
Wheelchair. My God.
Pia kwenye walking frame. Sasa hivi ndio natembea.
Kwa hiyo nini jana kilitokea
Kwanza,
baada ya maombi?
wakati maombi yanaendelea, kwanza kabla hapo, wakati nimekuja nimeletwa, nimekaa pale kwenye kiti, nikawa namuomba Mungu, nikasema Mungu, nakuomba niwe mtu wa kwanza mtumishi atakapotaja, nikazani nitembee hadi nifike pale juu na niweze kuongea, nishuhudie, kwa sababu ni siku nyingi nimetembea na fimbo, napata shida,
Okay. Kwa hiyo ina maana hata kusimama hivi ulikuwa huwezi bila fimbo hizi.
ninayumba, alafu napata hofu, lakini nikawa namuomba Mungu. Nilikuwa natembea njiani kule, nakuja nadondoka, naamshwa na watumishi wa Mungu wananisaidia,
Mama aliyekuwa tembee miaka mitano, miaka mitano, miaka mitano kabisa.
Miaka alikuwa atembei kwa miaka mingapi alikuwa atembei mama?
Mimi nimesema miaka mitano.
Sasa hivi anafanyaje?
Si huyo anaenda, si huyo anaenda, si huyo anaenda,
Come on. Hey, Jesus. Oh!
si huyo anaenda.
wananiambia nikazane, namuomba Mungu.
Mpaka tangu jana mpaka leo nini kimekutokea? Unashuhudia kitu gani kimekutokea mpaka leo?
Nashuhudia kwamba miguu yangu inaendelea kuwa miepesi, ganzi iliyokuwa inanisikia miguuni inatoweka.
Inakuwa miepesi. Mpe Yesu makofi na vigeregere. Bwana akubariki sana. Uponyaji wako uendelee kudumu na kuendelea katika jina la Yesu Kristo.
Na anasema jana ameweza kwenda bafuni peke yake, akaoga peke yake, kitu ambacho hakijawahi fanyika kwa maisha yake yote baada ya maombi ya jana.
Amen. My God. Kwa nini msimpe Yesu makofi na vigeregere?
Watu wa mataifa yote, msikose katika kongamano hili la kukanyaga kitambaa cha njano. Kongamano hili la kihistoria litaongozwa na mpako wa mafuta wa Mungu Nabii BG Malisa wa Kanisa la Ukombozi hapa Michungwani jijini Mwanza.
Ili kufika, panda magari ya Nyashana mzunguko yatakuleta mpaka kanisani.
Na ukiwa unatokea mjini kati, panda magari ya maduka 9, shukia kituo cha maduka 9, ulizia Kanisa la Ukombozi kwa Nabii BG Malisa, utaelekezwa.
Nyote mnakaribishwa.
Amen.
Nabii wa Mungu, kuna ushuhuda wa ajabu sana mahali hapa.
Mshangilie Bwana kwa makofi. Amen.
Dada huyu alikuwa na tatizo la kutokwa na maji sehemu za siri kwa muda wa miaka 4, na alikuwa anatumia pedi.
Oh.
Na maji haya anasema alikuwa anatoa harufu kama samaki aliyeoza. Lakini baada ya maombi siku ile Alhamisi wiki iliyoisha, maombi ya ufufuo, dada huyu anasema pedi hatumii na harufu imekata na maji yote yamekatika.
Shangilie Bwana kwa makofi. Luka juu wewe. Eti unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Bahati Maiga, natokea Ilemela.
Unaitwa?
Bahati Maiga.
Unajua ukiwa unaangalia mtu tu kamtamani, unaweza ukawa unakosea sana, kwa sababu huwezi jua ndani. Haleluya. Ndio hii hapa mimi nimejifunza. Watu wana siri, hizi nguo zimeficha vitu vingi. Na mtu akishaweka poda na nani, ukifanya na ile angel face scrub unang'aa, kumbe problem inside. Mwambie unitishi. Ngeukie mwambie uko sawa sawa kweli. Sasa sikiliza. Unasema unaitwa nani?
Naitwa Bahati Maiga.
Bahati Maiga.
Ndio.
Ehe. Unaishi wapi?
Naishi Ilemela.
Unaishi Ilemela.
Ndio.
Unaishi Ilemela. Ehe, ulikuwa na shida gani?
Mimi na mume wangu tulikuwa tuna mfarakano.
Ndio.
Baada ya kuwa ameondoka, alinitamkia akaniambia kwamba atakuja nifanyia kitu kibaya ambayo dunia itabaki inashangaa.
Atakufanyia kitu kibaya mpaka dunia ibaki na shangaa. Ehe.
Lakini baada ya wiki moja hali hiyo ilianza kunitokea, nikaa natoka maji, anatoa harufu.
Baada ya wiki moja ukaanza kutoa maji sehemu za siri.
Ndio.
Ehe.
Nikaenda hospitali jeshini pale na daktari wangu ambaye nikiugua anaenda kunitibu.
Ndio.
Akafika akanipima choo, akanipima mkojo, akanipima damu, akanipiga na ultrasound, akanambia kwamba hakuna tatizo lolote.
Ndio. Hakuna tatizo, ona maajabu, hakuna tatizo. Ehe.
Akanambia kwamba ngoja nikuandikie barua uende Bugando, nina daktari wangu kwa atakusaidia, anaitwa Dr.
Ndio.
Kilonzo.
Ndio.
Nikamwambia Dr. Kilonzo namfahamu kwa sababu ni daktari wangu aliyekuwa ananitibu nikiwa na ujauzito.
Ehe.
Nilipofika kwa Dr. Kilonzo nikamweleza, naye akanicheki kwa vipimo vyake anavyofahamu, hakuona kitu.
Haoni tatizo. Tatizo lipo, lakini daktari hawezi gundua tatizo. Ndio maana nimekuambia kuna vitu vingine madaktari wananyoosha mikono, yani vinakuwa zaidi ya elimu ya kawaida. Uchawi ni zaidi ya elimu ya kawaida. Na utakuta wachawi wengi hata kuandika hawajui. Lakini wanafanya vitu vinafanya madaktari wakose majibu. Ndio hii ilitokea. Ehe.
Nikaendelea kuwa na hiyo hali mpaka nikafikia hatua nikaletwa na huyu hapa jirani yangu Gaspar.
Ukaletwa na nani?
Huyu hapa kaka.
Wewe ndio ukamleta. Mshangilie Bwana kwa ajili ya missionary mzuri. Ehe.
Akanambia kwamba ila nilikuwa sijamwambia nina tatizo nilonalo.
Ulilificha, okay.
Nilificha. Nikaendelea kuja, nikaendelea kuja, lakini siku ya Alhamisi tuko kwenye haya maombi.
Ndio.
Niliomba nikaja nikajiunganisha kwenye haya madhabahu ya ukombozi, nikalia kwa sauti nikamwambia Mungu nimechoka kuteseka na hii hali.
Yaani ulikuwaje? Hali yako ilikuwaje? Mtu elezee mwenyewe.
Wakati nakuja hapa nilikuwa natoka tu hivyo hivyo maji.
Maji yanatokaje?
Yaani usipovaa pedi ina maana anachulizika kwenye miguu. Ukivaa pedi inakuwa ni afadhali, na siwezi kukaa kwa watu muda mrefu sana. Kama nilivyosimama hapa tayari ungekuwa umeshasikia harufu.
Wewe. Mimi ningesikia harufu.
Maana nilikuwa natoa harufu, yaani nilikuwa naogopa hata kukusanyika kwenye mkusanyiko wa watu wengi.
Yaani usipovaa nini?
Kutokana na ile tatizo, nisipovaa pedi
Maji yana
yanachulizika.
kwa muda gani ya maji yalikuwa yanachuruzika?
Yaani ni muda wote
Unakumbuka hapa miaka mingapi? Ni miezi au miaka mingapi?
toka maji yanaanza kutoka, ni miaka 4.
Miaka 4.
Ndio
Hey? Ona mama hapo wameshtuka. Wanaume hawajui maana yake. Ha, jamani. Oh. Ndio maana Yesu akafa. Amina. Sasa kwa hiyo baada ya maombi ya Alhamisi yale, ndio baada hapo nini kikatokea?
nilikuja hapa, mtumishi wa Mungu alisema ya kwamba watu msogee kwenye madhabahu, na mimi nikajiunganisha hapa, nikaomba, nikamwambia Mungu nimechoka na hii hali kwenye haya madhabahu.
Kwenye hii madhabahu mimi nilikuwepo.
Kama haukuwepo hiyo Alhamisi.
Unaona, mshangilie Bwana, mimi sikuwepo. Wanasikia naenda kusali kanisa la Malisa, unakosea sana wewe. Amen. Sasa mimi niko zangu Dodoma kule, haleluya, watu wanapona hapa. Sasa hili kanisa ni la nani?
La Yesu.
Kanisa la nani? Ndio maana nawaambia madhabahu ina nguvu kuliko mimi. Watu hawanielewi. Yaani nguvu kubwa ipo kwenye madhabahu. Kwa hiyo hata kama mimi sipo, ukiukanyaga kwenye madhabahu, kuna kitu Mungu aliweka kwenye madhabahu. Ila watu waelewe, leo nabii yupo hayupo, wanafanyaje? Wanaondoka. Hii inathibitisha nguvu ya madhabahu. Kwa hiyo baada ya yale maombi ya Alhamisi ukoje sasa hizi?
Baada ya hayo maombi niliomba nikasema, Mungu naomba uniponye, kama ni mume wangu ndo kanifanyia hivyo, msamee, maana amelitenda kosa ambalo hakulikusudia.
Alikusudia lakini.
Nikaomba, nikamwambia Mungu naomba umsamee na mimi pia ukaniponye. Niliomba mpaka jasho likatoka, mpaka nguo zikaloa.
Unaona hiyo wazungu wanasema holy desperate. Amen. Holy what? Desperate. Desperation. The spirit of desperation. Desperation ni kwamba ni sawa umedumbukizwa, umezamishwa kwenye nini? Kwenye maji, umedumbukizwa kwenye maji. Na unakuwa una hamu ya kufanyaje? Hamu ya kupata hewa. Hicho kitu watu hawajui kufanya. Huyu dada anasema aliamua akaomba sana kwa shauku kubwa kwamba nimeshachoka, na Mungu anasubiri mpaka uombe kwa moyo wako wote ndio Mungu atafanya kitu. Kwa hiyo baada ya kuomba vile nini katokea?
Baada ya kuomba hivyo mpaka mwili wote, nguo zote zikaloa, nilikuwa nimekaa hapa. Ile jasho ilivyokauka na ile hali ikakoma mpaka leo tena.
Mpaka leo toki maji tena kabisa, harufu hamna.
Sitoki tena. Kabisa kabisa. Hapana, sisikii.
My God. Anasema hivi nini? Ile harufu haitoki tena.
Tena
Yale anasema alipoomba mpaka jasho likatoka. Angalia Mungu anavyoheshimu. Kila siku Mungu anaangalia Mungu mpaka machozi. Mungu akaangalia mpaka jasho. Alipoomba mpaka nguo zote zikaloana. Jasho lipokauka, oh my God, yale maji yakakauka.
kauka.
Mungu ataangalia pia machozi yako leo. Haya machozi utakayatoa, machozi yakikauka, huzuni imekauka.
Amen.
Pokea nguvu ya Mungu. Hii nguvu iliyomfungua huyu na kuambukiza pia na wewe.
Mina. Mina.
Nasema kama uko mahali pona ukimwi haraka kwa jina la Yesu.
Mina.
CD4 ziongezeke haraka, damu yako iwe safi kuanzia sasa. Inuka juu, sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Unawaambiaje wengine ambao hawaamini madhabahu?
Ninawaomba madada, makaka, madada, msisikilize maneno ya watu. Mungu yuko hapa.
Kweli. Basi.
Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu.
Amen.
Enyi watu wa mataifa yote, msikose katika kongamano hili la kukanyaga kitambaa cha njano. Kongamano hili la kihistoria litaongozwa na mpako wa mafuta wa Mungu Nabii BG Malisa wa Kanisa la Ukombozi hapa Michungwani jijini Mwanza.
Ili kufika, panda magari ya Nyashana mzunguko yatakuleta mpaka kanisani.
Na ukiwa unatokea mjini kati, panda magari ya maduka 9, shukia kituo cha maduka 9, ulizia Kanisa la Ukombozi kwa Nabii BG Malisa, utaelekezwa.
Nyote mnakaribishwa.
Bila shaka, naamini kipindi hiki kimekuwa cha baraka sana kwako na kimebadilisha maisha yako yote. Kwa msaada wa kiroho, Wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: